Mshindi nambari 1 ambaye ni, niseme nisiseme, wataweza kweli kushindana naye? Nani watasema pale, wataweza kweli? Namba 1 ni huyu namba 1 wa jiji la Dodoma, lakini akishakuwa namba 1 wa jiji la Dodoma ni moja Tanzania nzima, Dadi Mkongo.
Hongera yako mwanangu.
Asante sana brother.
Kwanza sio kufahamu jina nani?
Mimi naitwa Saidi Hassan Lunku, ila jina la mziki natumia Mkongo. Yeah.
Kwa nini Mkongo mzee baba?
Mkongo yani jina nilopewa na watu kwa sababu ya kutokana nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za Kikongo. Watu wakapita nayo hiyo hiyo. Mimi kwetu ni Ifakara, Morogoro, Tanzania, ila kwa sasa naishi Dar es Salaam Kinondoni. Yeah.
Ulipataje tangazo la kwamba kuna karaoke Dodoma, ilikuwaje?
Da brother, mimi mhangaikaji. Yani mimi Dodoma hii sio mara yangu ya kwanza kuja, nishakuja mara kibao, mikoa mingi naenda. Mimi napenda kuimba, kwa hiyo nafuata sehemu ambako mziki upo na mimi huwa nafuata. Kwa hiyo connection za watu hapa ninazo, kwa hiyo walivyokuwa wana post ndo mimi nikaona ikabidi na mimi nije nishiriki.
Safari ya mashindano ilikuwaje?
Safari ya mashindano changamoto zilikuwa nyingi sana. Kila mtu anajua kuimba. Yani kila mtu anajua kuimba isipokuwa tu timing na kujiweka tofauti na watu ambao, yani kwamba mimi nilichokifanya ni kwamba watu wengi wanaamini kupitia kitu kimoja. Mimi nimejiweka tofauti, kujiweka kwangu tofauti, nimejiweka tofauti kwenye ubora. Yani naweza nikasema kwamba ushindi wangu sio ushindi wa kujua kuimba sana. Mimi napenda sana kucheza na akili za mashabiki, na ndio maana muda mwingi napenda kufanya mashup ili mradi kuonyesha uwezo wangu. Yaani kwamba ile kutumia beat moja unaimba nyimbo 8, 5 ngapi ni kitu cha tofauti, sio rahisi mtu kukifanya. Changamoto ni kwamba wewe unakuwa uko chini, we mwanamuziki, mtu akiimba vizuri unajua. Umeona sasa huwezi jua jaji anafikiria nini na mashabiki wanafikiria nini. Yaani kwa hiyo pale unakuwa una uoga. Kumbe nyota yako kwa mashabiki ishangana, kwa majaji ishaonekana. Lakini yani unakuwa ile kwamba kweli nitatoboa, mbona huyu jamaa kama anaimba kweli wataelewa kama hiki anachokifanya anakosea au vipi? Yani ndio hicho ndio kilichokuwa.
Uoga vipi au kuwepo pale? Maana kuna wachizi wamefanya kweli ujue.
Najua uoga lazima. Yani mimi sikufichi, mimi si huwa kwenye kujiamini. Sipendi kwanza kujiamini. Wasiwasi ndo akili. Kwa hiyo unapokuwa unajiamini sana ni rahisi sana kubolonga. Umeona? Yaani kwamba mtu ambaye hajiamini atafight, lakini mtu ambaye kishajiamini atachukulia tu anaenda kufanya kitu ambacho kishakizoea. Ila mimi kujiamini kwangu inakuwaga hamna.
Umeshinda tayari, mkwanja unao, ni kitu gani ambacho sasa hivi umeplani kwenda kukifanya?
Dai bana, mi plani ninazo nyingi. Kwanza cha kwanza mimi hivi vyote ninavyovifanya navifanya kwa sababu ya kupiga hatua zangu. Nataka niwe mimi kama mimi, nisimame Mkongo kama Mkongo. Hizi ni karaoke, tunaimba kopi nyimbo za watu. Mimi mwenyewe nina uwezo pia wa kufanya kitu cha kwangu. Kwa ili la leo ni hatua ambayo itanipeleka mbele nikafanya kitu cha kwangu kizuri zaidi. Kama nimeweza kufanya ngoma ya mtu vizuri na watu wakawa wameburudika, kwa hiyo ni nafasi yangu mimi sasa hivi kujipanga kwa ajili ya kufanya kitu cha kwangu mwenyewe.
Kwa hiyo tutarajie suni Mkongo anaachia track.
Ya, sio track tu, matrack yatakuwa mengi.
Basi tuseme itakuwa album au EP mzee.
Mipango ya Mungu mzee. Ya.
Ugumu unakuwa wapi katika kuandaa ngoma kwa mfano ya kwako binafsi? Tunaona vijana wengi wanaweza wanaimba karaoke katika sehemu mbalimbali, lakini ukimwambia kwa nini usitoe hata single yako moja ikakutambulisha wewe kama wewe, anakuambia kwamba da, kuna mambo hayajakaa sawa. Wewe unadhani wapi ambapo tunakosea?
Yaani kitu kimoja brother, Kilichokuwa yani mimi naweza nikasema tu talent zinatofautiana. Unaweza ukawa una sauti unaimba sana, ila ikawa kwenye ku master kitu cha kwako, yani kutengeneza kitu cha kwako wewe mwenyewe ikawa mtihani. Umeona? Na tatizo wa bongo hatupeani mashavu. Kimfano mimi naandika sana. Umeona? Labda njia na vitu vingine tu. Na huku niliingia kwenye mambo ya kopi, niliingia kujifunza, maana mimi nilikuwa na rap zamani. Umeona? Nikaamua mbona watu wengi naokutana nao wananishauri imba, ikabidi mimi, na ndio maana mimi nakutana na maswali mengi wananiuliza, bwana mazoezi unafanya wapi? Nikimwambia mtu mimi mazoezi nimeanza tu kuimba karaoke na ndio hivyo. Kwa hiyo sijawahi yani kusema nitoke nikafanya sehemu mazoezi. Mimi nikiona sehemu kuna karaoke, kama nikiwa daa, maana mimi nalala Jumatatu tu. Kwa hiyo hayo ndo mazoezi yangu, ndo kitu ninachokifanya.
Kwa unaenda kuimba sehemu mbalimbali, mtonyo unakuwa kutosha au anazingua?
Ujue nini? Mtonyo kama sehemu kama hivi ndo kama mtu kama mimi nilikuja hapa nikaimba karaoke, jamaa kaniona. Naweza nikasema mimi pia ni sababu ya yeye kuanzisha hiki kitu. Umeona? Nilikuja hapa, ndio hivyo tunahangaika, tunaimba, unatunzwa nini? Ndio hivyo siku zinaenda. Mimi nimepanga, naishi vizuri, wazazi wangu kidogo nawasaidia sio sana kutokana na mziki, na ninachoimba ni hiki hiki ambacho nimetoka kukifanya hapa. Kwa hiyo nazunguka kila sehemu natafuta hela kupitia hivyo.
Matamasha mengi kama haya yanatoa zawadi, lakini hawakupi elimu ya kuweza kuitumia hiyo fedha vizuri. Una nini la kuzungumza hapa?
Mimi brother, nikwambia tu kitu kimoja. Sidhani kama huyu aloanzisha haya mashindano ana utaalamu sana na masuala ya mziki, ila yeye kwa upendo wake na kuona kwamba vijana wanahangaika na yeye uwezo wanao, ndo kaamua atoe alichokuwa nacho kwa njia hii. Sasa hapo ni inategemea akili yako wewe kwamba wewe unataka kitu gani. Kama unataka zawadi tu basi, kama unataka zawadi na mwendelezo, unaona kabisa jamaa huyu sio mwanamuziki, fata wanamuziki, jiweke karibu na wanamuziki, ndio hivyo.
Vijana wengi zinapofika fursa wanakuwa wanadharau sana fursa, lakini tumeona akina Mkongo mmefika, mmetoka mbali, mmepanda gari, mmekuja hapa, mmechangamkia fursa. Neno kwa vijana ambao wao wanapenda kila kitu kipuuzia, wakiambia bwana kuna mchongo, twende tukapiga mchongo, wanasema ah, bwana achana nao, mimi haunifai. Una neno gani la kuwaasa vijana kama hao?
Hizo ni akili za kusema, yani ni watu wa kukata tamaa mapema. Mfano mimi nimekuja huku, mimi sikufichi, yani safari ya kuja huku daraja lililokatika juzi hapo, mimi nilikuwa na 20,000 tu mfukoni, nimetoka kuimba Kibaha, nimepata 40,000, 20,000 nimempelekea mamangu, 20,000 ndio imenileta Dodoma, nimefikia kwa wanangu. Jana nimeimba sehemu, nimepata hela, ndio imenisave leo mpaka kufika hapa. Na hapa ndo maana nimefanya hasira nikapata. Kwa mimi mwenyewe ninajitoa kwa sababu umri ushaenda, najua nini nataka. Kwa mimi popote ambapo panapatikana riziki au njia, mimi hapa hata nilikuwa nawaambia washiriki wenzangu kwamba nisiposhinda nishinde, lakini kuna watu wataniona, huwezi jua watanitafuta na kunipa labda mchongo. Ndo vitu ninavyovifuata. Kwa hiyo yani ile kukaa nyumbani labda ile yani mtu ananifuata ananiambia bwana kuna mchongo huu fulani, mimi sipuuziagi.
Season ambayo itafuata kama wataruhusu kwamba walioshiriki mwanzo pia mshiriki, utakuja kushiriki.
Naweza nikashiriki, nitaangalia na hatua zangu. Kama nimeshatoka hapa, nimeshakuwa labda nimeshafanya kitu kikubwa, niko official, nitawachia wenzangu nao wapate riziki, maana mimi nime au njiani. Kama nikifika hatua nyingine siwezi tena kurudi huku, lakini kama itakuwa bado nitarudi. Yeah.
Neno moja kwa audience wako ambao umewaamshia popo afu wakanyanyua mkono juu mwanao.
Bana, mimi nashukuru sana watu wote wa Dodoma na nashukuru mashabiki zangu kwa ujumla. Tuendelee kupeana support. Umeona mimi napambana na lengo langu pia kwenye maisha yangu. Kwa nimekubali sana support yao na imani nimefanya kitu kizuri na ndio maana wamenisupport. Kwa hiyo support yao iendelee. Mimi nitazidi yani kufanya juhudi na yani wasione kwamba nimeishia hapa. Yani nitaenda kupigania ile mradi siku na wao wajivunie kwamba udogo alishai kuja sehemu akafanya jambo hili na hili. Umeona, kwa hivyo nawaahidi nitafanya mambo mazuri.
Anaitwa Mkongo, kaondoka na kitita chake kama cha milioni 2, kwamba jamaa ana hasira ya maisha. Amesema kwamba hichi kitu ambacho amekipata ataanzia kufanyia michakato yake ya kisanaa. Vijana changamkieni fursa.
Fursa zinatengeneza ajira kama ambavyo umemtazama Mkongo mshindi wa karaoke mwaka 2020. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo sisi tunakusogezea.